Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good this beautiful Sunday. Nawapenda sana. Welcome to my YouTube channel, guys. Sasa nimekuja ku make something clear sababu hiyo video yenye nilimake jana ama nilipost jana, watu wamejaa ngoli, watu wamekasirika, watu wananiuliza maswali pale, maswali yenye mimi mwenyewe sina answer. But hiyo video it was talking about Senior Dave apologizing to Freddy sababu ya kutoka na J nje na J akaweza kufanya kile kitendo ambacho Senior alisema alifanya. But let me tell you guys, J hakutoa nguo. Mm. J hakutoa nguo, but he was attempting to do, but alizuiliwa. Mm. Je, hakuna nguo ati alitoa ati zote ati watu wakaanza kusema ati hiyo kitu yake ni kubwa. Vitu zingine Senior Dave anaongeanga, sijui kama mmewahi elewa Senior. Sometimes Senior huwa anaongea kitu like ni kuongeza, anaongeza chumvi ndiye asikie venye mtasema. But guys, nataka kuambia mimi niko sure Je hakutoa nguo, but he was attempting to do so, but walikimbia na wakaweza kumzuilia. Mm. Mkumbuke pale kulikuwa na watu wengi sana na wale watu ni marafiki wa J. So awangekubali J afanye kitu kama hicho. I think mliona hata wakiwa kwa gari, J alikuwa anakuja bio, anaambia Senior, "Twende tukakunie pale, naenda kukunia pale," but wanaenda wanamzuilia. Tulisikia cameraman akiulizwa hiyo clip ama hiyo part of the video wameweza kuichukua ama haikuchukuliwa, akasema ipo, but ukienda to those videos, sababu those videos zote ziko TikTok saa hii, hakuna kitu kama hii ati alitoa video ati watu wakaanza kusema ako na kitu kubwa. Guys, vitu zingine I don't think that people can allow to happen. Vitu zingine hata hizi ni tunaona TikTok, ni mtu anakuanga willing kutoa nguo na kufanya ile kitu. Kitu ingine tunafaa tuelewe, je, he is not normal right now. Sio yeye anafanya zile vitendo. Watu wengi wakasema ni venye Je amekuwa mwenda wazimu. Je hajakuwa mwenda wazimu, but Je ako still under attack of those people. Sijui kama mulisikia jana akiwa kwa gari, Je anaitana anasema, "Queen Mother, Queen Mother, hacha kuniita. Queen Mother, siyuko ready kuogelea saa hii." Senior Dave ndiye yule Queen Mother. Sijui kama mulisikia. So the reaction yenye iko na Je saa hii iko under attack na wale watu. Mm? Wale watu ndio wamemuattack, si ati Je ako wazimu. Hii si ati ni kitu inaweza pelekwa hospitali. Nimeona watu wengi hata kwa comment section wakisema angepelekwa hospitali. Saizi Je anahitaji tu madhabahu. If kama ni ile 100 niliacha imebaki, ilikuwa imebaki 80 something so that pesa itaweza kukamilika. Mm. Kama ni hiyo yenye imebaki haijatolewa, ni lazima itolewe so that ataweza kukata the ties. Zile ties wenye walikuwa nazo na wale watu ni lazima iweze kukatwa, na kama hiyo pesa yenye ilibaki haitaweza kutolewa inini ikuwe imeisha, Je hatakaa hivyo. Something else, Je sahi hataki hospitali. Je anahitaji mtumishi wa Mungu. Je anahitaji kuombewa. Je anahitaji kufanyiwa deliverance so that ataweza kurudi to his normal senses. Mm? So guys, tusikomenti mpaka watu wengine wananiambia, "Shame on you." What did I do? Mimi nimefanya nini? Lakini imagine nimekusamea. Wewe mwenye umeniambia hapo shame on me. Imagine mimi nimekusamehea sababu kuna vitu zingine huwezi lia. Alafu even the reaction ya Je guys, hata kama hutaki kucheka, sometimes hatuchekangi sababu ya feeling like tunaweza cheka, but ile kitendo yule mtu atafanya pale ina make una feel kucheka. Tukaona pale Senior Dave anampembeleza mpaka nikauliza hawa watu wanajua wako kwa kamera. Senior Dave akimuuliza utanyonya, na yeye je anamwambia mademu ndio huwa wananyonya. Nilikuwa nashangaa, nyinyi watu mnajua mko kwa kamera, mpaka unamshikashika hapo ni kama unamromance Senior. Mm. I was like, hii hata ndio mnafaa kukasirikia, sio kile kitendo, sababu kile kitendo hakutenda, ni venye alikuwa karibu kukitenda. Mm. If kama alitenda, hiyo video ingekuwa kila mahali saa hii. Mm. Yes, alifanya vibaya, aliapologize kwa Freddy.
Mm. Wale watu hawawezi kuwa maadui. Sasa nyinyi hapa mkikuja kurusha maneno, nyinyi ndio mko peke yenu. Mm. Nyinyi ndio mko peke yenu. At least yes, tumekubali alikosa. Nje saizi hafai kutokwa na yeye kwa nyumba by the way. Nje hafai kurandaranda town hivyo hivyo. Sababu tunajua akina Oti wako kila mahali. Wanaweza tu toka na yeye hivi. Kwanza Senior anaweza toka na yeye hivi na akuwe rahisi sana kunyakuliwa. So tujaribu kuelewa, tuache kelele, tuache vita. Hakuna kitu kama hicho ilifanyika. Hakuna kitu kama hicho kilifanyika sababu guys, nimewatch all those videos. Eh? Nilikuwa huko so that guys nitakuja na ukweli, lakini not unless wakuwe hawajapost hiyo video. Hizo video zote nimewatch, hakuna mahali kuna clip ya J ametoa nguo. Ile clip tu nimeona alikuwa anajaribu but hakutoa nguo. So tuweze kueleana, hiyo ni chocha ya Senior. Hmm? Hiyo ni ile Senior anataka kuchochea. Hmm? Anataka kuweka chumvi so that asikie venye mtasema, but for me I know Freddy alimsamehea, na hata sisi mafans tusirushe mawe, tusirushe mawe, acheni tumsamehee so that at least tutaweza kukua sawa. Mimi nawapenda sana tena zaidi, I love you so much guys. Mimi siwezi waletea video hapa ati kama nimenuna, ati why are you smiling? Hamtaki ni smile, mnataka tu nikae nimenuna. Guys, sitanuna. Let me smile. Mm? Let me laugh. Hata wewe cheka, acheni kukaa ati throughout mumenuna. Cheka mahali panafaa kuchekwa. Mm. Sasa kama sasa je, akimwambia twende tukakunie pale, huwezi cheka, hautacheka. Mm. Senior Dave aliapologize kila mahali na tuna hope that J atarudi normal, J atarudi sawa. Watu wangu, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Have a beautiful Sunday. Bye.